Kuwaje, mambo vipi? Naitwa Tizo leo AKM Mbea nambari moko Mombasani. Eh bwana, kama huja subscribe kwa channel yangu ya YouTube, go subscribe pale Tizo Media. Eh bwana, vile wa kwanza kupata ma interviews makali makali, umbea, kila kitu kutoka Mombasa, sio bwana? Eh bwana, kabla niende mbali pia big up sana mwanangu Juma Kamera, anaitwa K Amani, anafanya kazi poa mama Stream KE. Oya, leo kamfuata pale interview kwake, anafanya kazi fiti sana, sio? Eh bwana, leo tuko na Tekmo mwanangu fulani kutoka Shanzu, lakini anafanya kazi fiti sana. Tuko naye hapa leo, nataka tupige mastori naye. Kwaje kakangu, uko fiti mzee?
Poa sana mwanangu.
Shwari.
Barida.
Shughuli zinaenda.
Ah, alhamdulillah.
Au sio bwana?
Mungu anasaidia.
Eh bwana, kabla sijaenda mbali sana, mimi ningetaka kufahamu tu kwamba unajua kuna watu wanajua tu kama mimi nakujua tu kama Tekmo. Like maybe mtu anataka kujua Tekmo ni nani, amezaliwa wapi na muziki ameanzia wapi. Afu tuendelee.
E bana, mi najulikana kama Tekmo Official Shanzu pale kote kokote kule unachanganya Keropoti kote kule Mtwapa kote. Ah, mi ni mzaliwa Shanzu pale. Nazaliwa Shanzu pale. Ah, hapo ndo kitovu kimezikwa baba.
Au sio bwana? Wengi sema hivi namaanisha majina ya M-Pesa. Mama bro, paka mtumie shilingi 10 ndio nijue majina yako bro.
Ah, mi full names tu yani, unamaanisha full names?
Eh.
Ungeniambia tu ningekuelewa kaka.
Ndio maana nimesema Tekmo ni nani? Hivyo ndo kama hivi mtu akwambia jiintroduce.
Mi majina yangu ya kuzaliwa IDA pale kipande kinasema John Kirimo.
Au sio bwana?
John Kirimo.
Kwa hiyo
Kabisa bana, na kwenu mimi kabisa yani. Sielewa?
bwana sawa, Tekmo, bwana umejipataje kwa muziki? As in, ni umerithi kwa familia ama ni vibe tu kwamba ama ni passion tu yako? Yaani umejipataje kwa muziki?
Ah, mi nakuta ni passion yangu tu. Ni passion yangu.
Kuna kwamba ati kwa familia yetu mimi babangu alikuwa mwanamuziki ama mtu yoyote?
Hamna, lakini mziki ameupenda sana.
Au sio bwana?
Mziki anaupenda sana. Hadi wa leo mamangu anapenda mziki na dada zangu pale home pia wanapenda mziki. Sana sana huimba kanisani wao.
Ah.
Ni wana muziki lakini wa kanisani kule.
Sio bwana. Inaonyesha kwamba una full support ya nyumbani.
Full support iko nyumbani kama kawa. Lazima upendo kwanza nyumbani ndo kwingine uangaliwe kwanza.
Yeah. Nishakuelewa mzee baba. Sasa asubuhi nimepitia katika channel ya kwako pale ya YouTube. Nikaona kwamba ngoma, kuna time uliachia EP hapo nyuma kidogo, alafu pia nimecheki pia umechukua miaka 2 mpaka juzi ndio unachia kazi nyingine tena. Maybe why? Kwa nini hivyo yani? Miaka 2 ndio unachia kazi nyingine 3 weeks ago, why?
Kwa kweli haikuwa rahisi sana. Haikuwa rahisi. Baada ya mimi kwa IP bana, kuna vitu nahisi sikuwa vigezo fulani sikuwa nimekathabiti yani. Kuna mahali kwa nayumba sana.
Okay.
Baada ya kuja realize ile story ilibidi sasa nimekanyagia chini na nikatafuta wale wanaofaa katika hii safari, maanake kuna tuseme wale watu niliotegemea sana, kuna venye waliumba. Najua mtu kiumbe bana, ndege pia hana kwa kukaa bana. Ile ikabidi nimeregea chini, imenipiga chini nikaregea kikweli yani. Nimenyamaza sana miaka 2 mizima hiyo nimenyamaza. Mashabiki nimejitafuta, lakini dakika za mwisho alhamdulillah na nimewajibu mashabiki na unaona kinachoendelea mzee baba.
Au sio bwana? Sawa, ukisema kwamba ulikuwa maybe kuna changamoto unazipitia, sasa hii unaona gani kwamba uko mikono salama kwa sababu umechange, ina maana umechange management, umechange kila mtu ama nini inaendelea?
Mi nahisi cheki kwa hivi sasa niko katika mkono salama, sababu wale watu nilionao saizi na wale wa nyuma ni tofauti, na pia kuna hatua tumepiga sana. Unajua katika mziki kuna vitu ambavyo wewe kama msanii ama mwanamziki kuna vitu utamani kuwa navyo ama kuwa viona, tuseme movements, kuna vile vitu thabiti katika msanii, ile pillars, ile the pillars. Mimi nashukuru pillars nimepata, lakini sitasema ati mimi niko na management full, hapana, sina management, lakini ile tunajitahidi kama na muziki.
Au sio?
So sasa hii yani nasema nitashukuru sababu nimepata watu wanaoelewa sana muziki.
Au sio bwana?
Kwa wao kuelewa muziki ndio imekuwa rahisi kwangu mimi kusonga, maanake vile vinavyohitajika vinapatikana.
Bwana sawa. Hivi Tekmo, sasa hii as we speak, wajua watu wanasema kwamba huwezi fanya tu muziki direct bila kufanya kitu fulani, wewe ndio unapush muziki. Ndio nimeambia sasa una management but ni watu umejikusanya ambao unafanya kazi nao. Maybe ni vitu gani unafanya ama ni kazi gani unafanya mbali na muziki za kupush music yako?
Mi biashara tu mtaani hapa pale.
Gani man?
Lazima hamna biashara haramu kaka.
Sija gani haramu bro.
Alafu sisi haramu hakuna kabisa.
Ehe.
Mimi napiga biashara mitumba hapa pale.
Oh.
Watu wananifahamu sana, nazungushia mitumba humo humo mitaani. Bamburi kote huku, Mshomoroni kule kote wanajua Tekmo. Nauza pia mtu mitumba na duka pia la nguo Shanzu pale, na pia tuna vibanda vya avocado hapo Serena hapo.
Sure. Oh.
Full Kabisa.
Bwana, uko vizuri sana.
Sielewa hivyo hivyo tu kusukuma.
Eh bwana. Sawa, Shujaa ndio hapo umeachia Shujaa na pia umefanya kazi poa, nimeona umeachia video, nimecheki by Kena, by the way big up sana mwanangu Kena, umefanya kazi fiti. Maybe unaweza zungumzia mbona ukaimba ile nyimbo ni gospel ama una upako wa gospel, sababu inakaa kama ni gospel kimpango unakuta. So ningetaka kufahamu maybe inspiration ile song imekuja na nini mpaka kuandika Shujaa.
Bana, ile ngoma iko kote kote cha kwanza. Set ni gospel, bado na fit yani, iko kote kote. Hii bana, hii ngoma kuandika mimi, kiini cha mimi kuandika, kuna huu muda bana baada ya kuachia EP maisha yalinipiga sana, nilirejea nyuma sana. Sasa unajua nimekuwa mtaani sana, nimeona shida vijana wanazopitia. Mimi ni kwa mmoja wapo, umeona? Nimekuwa mtaani sana, nimepitia mingi. Unajua pia ilifika mahali ilikuwa ni give up. Unajua kama kijana waweza fika mwisho ukuta, waweza hata kujiua bro.
Hizo.
Umeona? Huwa kuna majukumu mazito napitia sana, masaibu. Ni ile tu mtu ni ngumu sana eleze masaibu yake. Lakini nilikuja nikapata courage fulani nikasema da, hivi hizi shida ninazopitia, lakini mimi naamini Mungu huwa ni faili ile anafungua huwa. Ufai ku give up bana. Nikaja nikatulia nikasema da, acha mimi nimshukuru Mungu. Alafu pia sitoshe na zile hali za mtaani zilikuwa kuna watu, unajua tunaishi na watu sio watu bana. Tuna binadamu lakini Watu na viatu bana.
Watu na viatu.
Lakini saa ile ni message tu, mimi mwenyewe nilisema sasa ku give up yani. Sasa ile kujicourage, kujitia nguvu. Nikasema mimi ni shujaa. Lakini ile ile ujumbe nikasema acha ni reflect, sababu zile shida nilizopitia mimi sio mimi peke yangu, madogo wengi mtaani wamepitia shida nyingi sana. Umeona? Tumepigika sana mwanangu. Tizo nadhani naelewa ya kupigika.
Mimi nakusoma mwanangu.
Sasa mimi ngoma cheki inafikia youth, naambia cheki brother, kile unachokifanya bro, usigive up, fanya, Mungu yupo pia, usisahau maombi. Umeona? Zidi sana, Mungu atakubariki juu kwenye niko sahihi. Sababu mimi niliamini Mungu na nikaamini kuzaliwa upya yani, nikajizaa mpya. Umeona? Sasa mimi ni TEKMO tofauti. Nadhani wewe mwenyewe unaona. Kwa hivyo mimi hii yote ni ya vijana tu, don't give up.
Nakuelewa.
Hiyo ni inspiration kwa vijana kwa ku give up yani.
Bwana. Na maybe pia nimeangalia wewe si mtu wa collab, hata hizo ngoma zimezifanya before. Nadhani kama collab nimeona moja, sijui ulikuwa unafanana nani. Yaani nimecheck si mtu wa collab. Yaani ina maana kwamba unajiamini mwenyewe ama unajitengeza wewe mwanzo ndo uje usikie watu ama nini inakufanya unafanya ngoma wewe peke yako sana?
Unajua msanii, mimi naamini msanii upiga ngoma peke yako, ng'ang'ana kivyako. Pia ile inaonyesha watu kwamba uwezo wako kufikiria na creativity yako. Unajua unaweza kuona unafanya kazi nyingi zinawika, lakini za collab utapata wewe ni msanii unapiga collab sana, hata kuchora ngoma full yani wewe mwenyewe uchore ngoma kuanza mwanzo mpaka mwisho nakuta na kushinda.
Sure.
Umeona? Na pia ile aina ile itakuwa rahisi kwako wewe, haina haja ung'ang'ane na mtu ati mimi naomba collab afikirie sana, kwa sababu atapitia kazi zako, ataona anachokifanya. Utakuta kijana ajisaidia, itakuwa rahisi sana kuliko fuatia mtu mbeg bana naomba collab na hajaona uwezo wako.
Eh bwana.
So mimi naamini through kazi yako msanii, piga kazi yako mwenyewe. Ikionekana kuna muda kutokea collab, na pia ikiwezekana mwenye ataona ukimtokea, yes, kataa collab bro.
Basi bwana.
Hiyo ni well done tu, mnapiga through pass.
Kuona kuelewa.
Yeah.
Do you think sahii sisi kama wasanii tuseme wa Kenya ama mashabiki wa Kenya wako ready na kupokea EP na ama album kutoka kwa wasanii wetu?
Mimi nadhani sasa hii ndio sababu muziki sasa hii naona umeamka. Mfano kama juzi tukifanya hiyo tukilaunch album ya kaka yetu pale, uliona sana mkutano, mkusanyiko wa wasanii wengi. Inamaanisha industry imerejea, maana kuna viboko wetu pale wakali wakali wenye walikuwa wametulia, kina Kelechi pale, Cartoon 47, umeona kadha wa kadha. Lakini naona sasa hivi kuna makolabo zimetoka sasa hii kama PC hapo na Cartoon 47, umeona? Sasa mimi nakuta sasa hii mambo ni fit. Kama ni msanii, hii ndio chance, hii ni wave. Sasa ni wave. Kwa hivyo upite nao. Kama ni collab ukitoa itauza. Inalingana wewe ngoma yako ni venye tu unafaa ukae chini, usipige strategy poa ya vitu vyako. Na mambo yanakuwa fit. Mimi naona kuko kwazi sasa hii. Mbingu ya saba imefunguka bro.
Eh bwana. TEKMO, unaamini katika kiki ndio fanye muziki?
Mi naamini kiki. Naamini kiki zipo. Maanake unajua muziki lazima kuwe na matukio, na pia lazima unajua kiki inafanya wewe unatajwa kila siku. Unajua the more unanitaja kila siku ni the more unanifuatilia mimi pia. Leo TEKMO alikuwa mahali fulani, TEKMO. Najua kuna wale wambea wale mashila wadu. Umeona pengine
Jamaa kuongelea labda useme kitu.
mwana kivideo niko mahali pale maskani nimetulia, pengine kwa nimepata na masauti somewhere.
Yeah.
Kwa mfano sasa ukiingia katika Instagram yangu, mimi Kigoto ni mwana, big up to Kigoto.
Kigoto Mbonde.
Kigoto Mbonde ni mwana sana. Kigoto amenishow love sana, umeona? Hata kuta katika social media zangu pale niko na video na umeona? Hasa baada ya wiki moja wiki mbili nikiingia mtaani.
Zilitapakaa, oh, ule mwana Kigoto umeona mbele ni fiti. So kulingana na muziki ninaofanya mimi, ile naona inafaa. Kulingana na muziki, mimi mwanamuziki lazima zile zikiki ziwe yani.
Sawa. Sasa itokeapo kwamba kuna hizi kiki ambazo watu wanatukanana, mara huyu amemtukana huyu, unadhani pia zinasaidia kupush muziki?
Mimi wanasema mwanamuziki ni kioo cha jamii. Kwa hivyo inamaanisha kile unachokifanya hufai kwenda kinyume, yani unajua unafunza community.
Sure.
Umeona? Kwa hivyo unapotukana pale, mimi naona nahisi una kwa mfano mbaya kwa wanajamii. To the community una serve kama una serve, you serving as a bad example to the community, unaona?
Bwana.
So ni mbaya, mimi naona sio sawa vile.
Bwana.
Sio sawa.
Sawa, Shujaa ndio hii hapa inaendelea, imefanya kazi poa. Nimeona is it 3 days or 2 days, eh? Kama sijakosea nimeona ni kama 700 na plus inaendelea kufanya poa. Maybe mpango next ni nini after ndio umeachia project? Ni EP zinakuja, ni collab, maybe ni kama collab na nane, maybe unaweza tugusia.
Kwa sasa mimi sababu nilipotea, so mwenyewe umeniambia nilipotea sana.
Yeah.
So lazima niwaambie kwamba nimerudi, I'm back. Sasa mimi nitaambia shabiki zangu na deal na nyinyi single single single.
Madude tu.
Madude, lakini kama next kuna kitu kikubwa sana kitaanguka. Sitasema mimi kuna kitu kikubwa kitaanguka. Playlist najua, lakini mimi naambia nini? Ile playlist nimepanga mimi, pia nyinyi mtaipenda sababu wanafurahi. Mimi najua venye wanataka, chenye wanataka nahitaji.
Sure.
Kwa hivyo be ready for the next. Ni single kwa sasa, msijali, zitafika ile wakati wetu wa albums EP itafika tu.
Eh bwana.
Alafu nyinyi nimewakamia na madongo vibaya.
Sawa, Mombasa ni kwetu hapo tukianza Mombasa ni kwetu. Maybe ni msanii gani ambaye umetamani sana kufanya kazi naye? Hivyo yaani vile kwamba mimi nimeingia kwa muziki lakini msanii fulani namwangalia na nasema natamani sana kufanya kazi naye, maybe nani? Mombasa.
Mimi nikianza tu Kigoto Mbonde na kufikiria sana. Masauti, mimi nafikiria sana wana vibe wale. Tukija kuna kaka yetu Echo 254.
Big up sana mwanangu.
Kaka, mimi nakufikiria last time tulizungumza na Nyota wajua, tukazungumzia story kaka, nisikize sana.
Yeah.
Tuna kina Mercury hawa bado nahitaji sana.
Ni wana.
Kina PC hawa watu bado nahitaji, kina Bui, kina Kelechi Africana bado nafikiria sana.
Bwana.
Maana nyinyi cheki kila nikikaa nyinyi mko katika akili yangu jamaa. Yaani cheki ikiingiliana mimi fresh, yani nitafurahia sana maana yake mtakuwa mmenika miongoni mwa wasanii. Umeelewa jamaa?
Yeah.
Mimi nawapenda sana. Big up. Moyo huo jamaa.
Kwa sawa tufanye, nataka tu kuona maybe kabla tutoke hapa. Nimeona wasanii maybe kule Nairobi kwetu mtu akitoa ngoma anaenda mtaani anachama challenges, dance groups, vitu kama hivyo. Hebu ushafikiria yani kama njia moja ya kupush ile ngoma. Maybe ushafikiria kama strategy upande wako na maybe unaipangia nini kasi, kwa sababu tayari naona tayari umeweka YouTube lakini sijaona ukipush upande huo, maybe mpango ukoje ama team inasemaje?
By the way, katika pushing ni mambo mengi.
Sure.
Pengine utakuta ile sijazingatia kwa sasa, lakini pengine iko katika ramani yangu, sababu bado kupush tunafaa. Kuna DJs ya DJs kina VJ Chris wale.
Yeah.
Kwanza VJ Chris mimi nitaku-DM leo. Leo nitaku-DM, nitakubagea kibamba. Naomba nidungie kwenye mix. Shujaa utasikia mwenyewe, naomba nipe comment. Umeona? Kuna watu kama hawa ni muhimu bado wanahitajika katika marketing. Sio kaka?
Yeah.
Sasa mimi na maana kama sasa hivi huwezi jua kama sina deal na watu kama hawa. Kuna watu tofauti tofauti ma DJs kama kiawa DJB ya Triple P TV, unaona? Watu kama wale, unaona? Bado ni marketing. Na pia katika hizi dancing groups ni muhimu sana, lakini naona hiyo nitazingatia. Bado ipo, lazima izingatiwe.
Bwana.
Lazima izingatiwe.
Kama sijakosea hii ngoma ndani umefanya kwa Kailo, kama sijakosea hii ngoma ya Shujaa. Nimesikia kama hicho. Lakini juzi kati tulikuwa na mazungumzo na I guess alikuwa Dogo Richi, akasema kwamba amestopisha kufanya kazi na Kailo kwa sababu Kailo anataka percentage kwa ngoma. Of which ni kila kitu kilimshinda hivi. Sijui upande wako nizungumziaje? Maybe mlifanya kazi na Kailo, alikuwa anataka percentage pia ama ulimlipa na story kesha?
Mi story ya Kailo mi nahisi yeah, hiyo story kaka inakuwa complicated sana.
Vipi?
Tutafutane tuzungumze kaka.
No, ngoja Tekmo anataka ufunguke.
Yule kaka na respect sana, cheki.
Angalia, sikiza Tekmo. Hapa kuna issue yote. Issue ni kwamba Kailo ulivyokuwa unafanya kazi na yeye kwa Shujaa, alitaka percentage ama ulifanya kazi na ulimlipa story kaishi?
Okay, Kailo cha kwanza alipenda sana idea.
Okay.
Yeye mwenyewe alikuwa motivated, umeona? Sasa akasema kijana, hii idea lazima twende nayo, tupige tu, mimi nimependa. Na Kailo tuseme tu alinipigia ngoma na kuna kiwango fulani tulielewana na tukamaliza chetu tulielewana na tukafunga story.
Ndio. Hapo ndio percentage kabisa. Wewe nakaa Kailo, Kailo kuna watu wengine wanakata ma percentage lakini akina Tekmo hapo unalipa na story imeisha.
Kailo Kailo mimi namkubali sana, pengine next ikitokea, endapo itatokea ama pengine kuna policies zimebadilika, mimi niko ready nazo.
Au sio?
Niko tayari nazo, maana namkubali, yuko vizuri.
Ni mwanangu.
Namwambiaje? Kama kawaida anajua East West African Tunes the best. Au sio?
Yeah.
The only assassin in the zone, Kailo the beat killer. Au sio?
Sasa malizia na hii Kailo, no para kuita Kailo sasa TEKMO. Malizia ni kwamba maybe matarajio ya mashabiki wako ambao wataje nini baada ya Shujaa imetoka, maybe upcoming project na vile vile pia ushare social media za kwako. Tukimalizia pia big up wale wanaoaga mbona kwa ile video na wana kibao pale, big up tukimalizia.
Au sio jamaa, big up cheki, mimi napa shout out nyote, mimi nawapenda sana mafans wangu wote. Nyinyi wenyewe mnajua kwamba nawapenda, wanajua kwamba TEKMO anatupenda.
Yeah.
Na ndio maana cheki, mimi kunyamaza sana. Unajua ilibidi nimekuja kwa kasi kubwa kulingana na ile pressure yao.
Yeah.
Waliniforce sana yani, kabidi yani walinitupa mahali yani ambapo ilibidi nimefika, umeona? So mimi nitaambia kitu next ni kitu amazing, ni kitu ambacho nyinyi mnapenda sana as usual. Unaona wewe ukipenda TEKMO Official, umependa kila kitu kwa kwangu, sio? To all social media TEKMO Official, Boomplay, yani to all digital platforms TEKMO Official. Alafu cheki video kwa pale YouTube, video amazing, najua mnapenda nyote, sio?
Yeah.
So tufike sana, tufanye mambo na hii Shujaa ni yetu sote, au sio? Najua pia unapitia, au sio Tizo?
Bwana.
Mambo ni magumu kule nje. Kwa hiyo jamaa, big up sana, nawapenda.
Bwana, neno moja kwa wasanii wa Mombasa na wasanii ambao pia ni level zako ambao mnainukia pamoja, unawaambia nini?
Mimi nitaambia tuende na moyo ule ule tu. Vile tumeamua sasa hivi tumekaza buti. Kila siku mabuti, au sio? Kwa hivyo tuende vile vile. Inshallah Mungu atatufikisha mahali. Alafu tuzidi kuomba, palipo na nia pana njia.
Bwana. Mimi sinaga mambo mengi mazee. Huyu jamaa anafanya kazi poa, msupport, ndio ametoa ngoma yake na Shujaa TEKMO upande wa YouTube, pale subscribe mazee. Comment yani like share tu mwanangu, sio bwana. Kwani kushengu bwana cost nini? Alafu vile tusahau basi na Tizo Media. Sasa channel ya kwangu Tizo Media ama.